Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Tuanze na kujitambulisha.
Okay.
Kunako Chadema tunaye nani nani hapo Chadema?
Hapa Chadema yuko Amini Yunus Sakafu, katibu mkoa wa Kinondoni, katibu wa Bavicha mkoa wa Kinondoni.
Asante sana. Kunako CCM nawe karibu sana.
Kwa jina naitwa Isaac Sumbali, mwenyekiti mstaafu wa UVCCM UDSM.
Okay, Amini Sakafu, vipi? Naona maandamano yanakuwa magumu kipindi hiki na sababu zinatolewa. Vipi pale?
Kiukweli limekuwa jambo kidogo la kushangaza. Ukiangalia hapo nyuma kidogo kulikuwa kuna mwitikio mzuri tunauona kuonyesha ushiriki wa siasa ndani ya nchi yetu, lakini hizi siku za karibuni tunavyoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa tunaona vizuizi vya haki ya watu kuwa huru kufanya siasa kama unadidimizwa. Sasa hii nadhani ni mbinu moja kwa moja ya wenzetu watu wa CCM kutaka kukandamiza nini uhuru wa kidemokrasia.
Lakini wanaokataza ni polisi, sio CCM.
Lakini kumekuwa kuna mambo kabisa yanajionyesha hadharani kwamba vyombo vya dola vimejishikiza kwenye nini? Vimejishikiza sana na serikali ya CCM.
Oho.
Ndio, kwa hiyo vinatumika kwa maana haki ya kuandamana ni haki ya mwananchi yoyote wa Tanzania, ambapo watu wanataka kuandamana kuonyesha hisia zao juu ya mambo yanayoenda kinyume kwenye jamii, sawa, na wanaandamana si kwa kuleta fujo, sawa, alafu inatokea kwamba kuna pingamizi. Hii inakuwa ni kinyume cha kidemokrasia.
Naam. Isaac Sumbali, kwa upande wako kama mwana CCM, mahasimu wenu hao wananyimwa kuandamana kwa mara nyingine tena kwa sasa hivi. Unasemaje kwa hoja zinazotolewa na polisi?
Kwanza hawa Chadema waieleweke kwamba hawajanyimwa mara kwa mara kuandamana. Kumbuka Mheshimiwa Rais aliruhusu juzi tu hapa ametoka kuandamana. Kwa hiyo sio kwamba serikali ya CCM ina kupitia jeshi lake la polisi kwamba inawanyima, hapana. Ila kilichotolewa kwa uelewa wangu ni kwamba kulingana na hali ilivyo ya kinchi, kwa sababu hatuwezi tu tukawa Brother Samu umeshiba tu huko ukataka kuandamana ukatangaza maandamano. Kuna taratibu zake, polisi itapima kwamba bana kuna hali ya kisiasa ilivyo, hali ya matukio ilivyo, mnataka kuandamana kwa sababu gani? Kwa mfano hiyo kesi waliyosema ya mauaji na utekaji ambao inawashinikiza waandamane ni kesi ambayo iko kwenye uchunguzi. Kwa hiyo polisi naona kabisa labda sisi kwa kesi hii ilivyokaa ya kimauaji inatakiwa watu wakiandamana wakati upelelezi unaendelea unaweza ukaathiri upelelezi. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo ndio maana polisi wameona wayapige marufuku. Lakini pia maandamano haya Chadema wasiwasemee Watanzania, wasiwawekee maneno Watanzania mdomoni kwamba ni maandamano ya Watanzania, ni maandamano yao wenyewe wana Chadema, au hususan viongozi wao, kwa sababu ingekuwa ni Watanzania hatujasikia sehemu yoyote wakidimandi maandamano hayo. Na concern kubwa wakisema ni kutekwa brother au kuua, yani serikali inaua watu wake.
Ndio.
Issue ni moja hivi brother, tunajenga vituo vya afya ili kuokoa uhai akina nani? Wa Tanzania.
Ndio.
Serikali inaepusha magonjwa kama ya corona inapambana nayo kwa kina ili kuwatunza Watanzania afya zao. Sasa kama
Kwa ajili ya watu.
ingekuwa nataka kuua, ingeacha tu magonjwa ya waue wa Tanzania.
Sakafu, unasemaje?
Nimemsikia kiongozi hapo wa CCM, lakini mimi nimwambie kitu kimoja. Amesema kwamba haya maandamano ni ya watu wa Chadema na sio ya Watanzania wote, tusiwasemee Watanzania. Mimi nataka nimuulize, hao watu wa Chadema wanaoandamana ni watu wa nchi gani? Kama sio wa Tanzania. Alafu hata
Isaac, unaruhusiwa kujibu.
Yaani brother, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wanachadema pia ni Watanzania, lakini issue ni kwamba unapozungumza kwamba Watanzania wamechoshwa na hayo matukio, je, kwa nini una generalize wakati ni ajenda yenu tu viongozi wa Chadema? Na sio, unaweza ukakuta Kuna wanachadema wengi tu hawaafiki haya mambo, lakini kwa sababu viongozi wenu wana ajenda fulani fulani nyuma, wamekosa ajenda za msingi za kuwaambia Watanzania. Hivi brother, mwanachama mwananchi wa Buselesele kule unaweza kumwambia kuhusiana na maandamano akakuelewa? Yaani atoke atoe nauli kutoka Bulyanhulu afike Dar es Salaam kwa ajili ya kuandamana. Hivi huyo mwananchi anaweza kukuelewa kweli?
Amini, unaruhusiwa kudakia na kujibu. Karibu.
Sawa. Anakwambia kwamba maandamano hayana hoja za msingi. Sawa, hivi uhai wa mtu sio hoja za msingi eh? Na sisi tuna haki kama chama pinzani, na sisi ni wananchi, sisi wanachama wa Chadema ni wananchi wa Tanzania na tuko wengi, sio wachache. Sasa mambo yanavyoenda tofauti, tunawakilisha sauti za Watanzania wengi. Umeona, sisi tunaishi na jamii, tunaona mambo yanayoendelea, na sio akadhani kwamba wote tu wanaovaa jezi ya Chadema ni wanachadema pekee. Hapana, watu wengi wana Chadema wanawakilisha sauti za watu wengi. Kwa hiyo anachotakiwa kujua kwamba ile ni haki kama haki nyingine, haki ya maandamano ya kuonyesha kwamba kuna mambo hayaendi sawa, mnapaza sauti kwamba mmeshafanya njia kadhaa zimeshindikana, serikali haijasikia. Sasa mnatumia njia hiyo ili ione kwamba hili swala liko serious na linatakiwa kufanyiwa nini, utatuzi. Lakini yeye
Amekufahamisha hapo uchunguzi wa polisi unaendelea, hakuna haja.
Hiyo kiongozi imekuwa inaonekana mara kwa mara kwamba wanaopotea au wanaouawa sio tu ni Chadema, unakuta kwamba hata kuna raia wengine wamekuwa wanapotea na uchunguzi unaendelea na hakuna majibu yaliyopatikana. Kwani hii jamani, swala hili limeanza jana?
Yaani akiwa na maana kwamba nyinyi mnaandamana lakini polisi inafanyia kazi, kwa nini muandamane kwa kitu ambacho kinafanyia kazi?
Halijaanza jana.
Labda inaweza ikaharibu uchunguzi.
Kama ulimnoti mwanzoni anavyoanza kuongea, alisema serikali ya CCM na jeshi lake. Anatakiwa kwanza aelewe jeshi ni ipo kwa sababu ya wananchi wote na sio tu kwa sababu ya serikali ya CCM. Sawa? Lakini ni chombo cha dola ambacho kiko chini ya serikali, ndio? Sasa anatakiwa ajue ulinzi wa jeshi la polisi unafanyika kwa Watanzania wote. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea, lakini hili swala la sisi kama Watanzania kuonyesha hisia zetu kwa serikali kwamba haya mambo mbona hayatatuliwi, mbona serikali haichukulii serious na haya mambo, bado hayaingilii swala la uchunguzi wa polisi. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea na swala letu linaweza likafanyika kama kawaida.
Ndio Isaac.
Sasa Samu, nataka niulize kitu kimoja. Usiriazi upi ambao unataka serikali ionyeshe wakati usiriazi wa kuchukulia jambo kama hili ni pamoja na kufanya uchunguzi, ni pamoja, amiri jeshi mkuu ameshasema kwamba ameviagiza vyombo vyake vya ulinzi na usalama vifanye uchunguzi. Tofauti na hapo, mnataka usiriazi gani rais auchukue zaidi ya kuviamuru vyombo vyake vya dola vikimletea uchunguzi? Msipolizika na yale majibu, sasa hapo ndo mnaweza mkasimamia hoja, lakini kwa sasa amiri jeshi ameshakwisha kuamuru vyombo vichunguze na vimletee majibu. Lakini pia hao watu ambao wametekwa, hata Chama cha Mapinduzi jana katibu mkuu amesema Chama cha Mapinduzi hakijaridhika na chenyewe. Sisi Chama cha Mapinduzi ni chama open sana. Katibu mkuu jana amesema hajaridhika kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na kinachoendelea, na yeye ameshikilia kwamba
Yani kiongozi anamaanisha hivi swala la watu kupotea na kutoweka au watu kuuawa ni swala jepesi tu la kutoa matamko na kukaa, uchunguzi unaendelea miaka na miaka.
hivi. Ngoja nikuulize swali hivi, kati ya
Yani tamko wewe unachukulia tamko la katibu mkuu unalinganisha na swala la mtu kapotea siku labda 27, siku 30 haonekani.
ngoja nikuulize swali, ngoja nikuulize swali hivi, kati ya polisi kulinda maandamano na kufanya uchunguzi, kipi bora? Yaani polisi waache kufanya uchunguzi, wayalinde maandamano yenu na kuendelea na uchunguzi, mkaacha kuandamana, uchunguzi ukaendelea, kipi bora?
Yani ngoja nikuulize, maandamano hayaathiri uchunguzi wa polisi ndugu yangu, lazima uelewe hiki kitu kwamba maandamano yanaweza yakafanyika na uchunguzi wa polisi ukaendelea kufanyika. Umenielewa?
Yaani kwa hiyo maandamano yanaweza kufacilitate majibu ya haraka kuliko amri ya rais.
Nadhani mbona umeshuhudia kuna shuhuda nyingi sana maandamano yakifanya mambo yani yakifacilitate matokeo chanya kwa haraka zaidi. Mbona shuhuda zipo au hujaona siku za karibuni kilichotokea kwa wenzetu?
Hapa Tanzania lini maandamano yalifacilitate vitu chanya?
Uliona kwenye ile nani kwenye maandamano ya nani gharama za maisha kuwa ngumu, Chadema iliandamana na kuna baadhi ya mambo tukaona kabisa yameenda kurekebishwa kidogo. Au kuona ile?
Hivi nadhani kwamba maandamano tu ndio njia pekee ya kutafuta suluhu ya matatizo kwenye jamii zetu.
Hiyo ni njia mojawapo, sio njia pekee. Njia ziko nyingi, hiyo ni njia mojawapo.
Chadema imekuwa ikiona ndiyo solution. Kwa nini tutumie njia nyingine?
Kwa sababu ndio inakuwa njia sahihi kwa wakati sahihi.
Mimi naona zipo njia, kama ulivyosema, zipo njia nyingi. Mngeweza kufanya njia nyingine.
Hii inaonyesha wewe una uchungu.
Mimi Brother Samson naona maandamano ni njia ya kihisia. Na siku zote ukiwa unatumia hisia, ukiwa unatumia hisia kufanya maamuzi, lazima maamuzi haya yawe mabaya.
Lakini
Chadema, yani,
haya maandamano kuna baadhi ya nchi maandamano yanaonekana amefua dafu. Pale Bangladesh amemuondoa waziri mkuu pale, akakimbia nchi, kakimbilia India.
Ngenga za siasa.